Naomba mwongozo chini ya kanuni ya 68(7). Mheshimiwa Spika, hadi hivi sasa ninavyozungumza na kuomba mwongozo wako kupitia vyombo vya habari mbalimbali na ikiwemo mitandao ya kijamii ambayo simu yangu hii niliyoishika hapa na kuonyesha Mheshimiwa Spika, kuna klipu ambayo inazunguka kwa Watanzania ambayo inatokana na maudhui yaliyofanyika kwenye uchaguzi wa kuwachagua Watanzania kutuwakilisha kwenye Bunge la Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, maudhui hayo yanatokana na matusi makubwa ya kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Mbowe akilitukana bunge lako tukufu, akitukana Chama cha Mapinduzi, ambapo maana yake Chama cha Mapinduzi kiongozi wake mkuu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, utakumbuka na bunge lako tukufu uchaguzi huu ambao tuliufanya hapa bungeni ni uchaguzi ambao ulikuwa wa kidemokrasia, ni uchaguzi ambao tuligawiwa vitabu vya kupigia kura ambavyo vilikuwa na orodha ya majina ya Watanzania waliokuwa wanagombea nafasi hizi kupitia vyama vyao vya uwakilishi ndani ya bunge hili. Lakini Mheshimiwa Spika, kilichotokea baada ya kuonekana kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo wagombea wake wawili wameshindwa, wamekataliwa kwa kura za kidemokrasia na bunge lako, Mheshimiwa Freeman Mbowe ameamua kutukana bunge hili kwamba ni wajinga, ni wapuuzi na hawana maana yoyote. Mwongozo naoomba Mheshimiwa Spika, hivi ni ruksa kwa kiongozi wa chama ambaye wabunge wake wameshindwa kihalali, ni ruksa kulitukana bunge hili na kulinajisi miongoni mwa Watanzania na kumtukana rais ambaye anaongoza Chama cha Mapinduzi, na ili hali kuna kuonyesha demokrasia, kuna wabunge zaidi ya 50 wa CCM ambao waliwapigia kura Chadema kuonyesha misingi ya demokrasia ya CCM iliyokomaa. Ni halali kulitukana bunge hili? Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.